Zimepitwa na wakati. Nimetumwa kumtangaza Kristo ambaye ni uzima, ambaye ni neno, sio wa kidini. Kumbukeni, nimewaambia hapa tujaja kuzikana. Hii ni huduma ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Daktari wake mkuu ni jina Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Kumbuka tulikotoka, mti wa uzima, roho iletayo uzima, nimekwambia ni Kristo. Unasubiri nini? Shingo ngumu. Mwambie jirani yako shingo ngumu. Shingo ngumu. Anasemaje? Hapana. Yohana Mtakatifu 4 mstari wa 9. Ni maji ya aina gani? Ndio kusudi letu leo. Haya maji ni uzima. Sitaonaga hata huko wanapotangaza watu kunywa maji, maji ni uhai. Kunywa kandoro ni uhai. Kunywa ka Yesu ni uhai. Haleluya. Amina. Sio kandoro sijui. Yohana 4 mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi: basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. 10. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu. Kumbe kumjua Kristo lazima uwe na karama. Unajua sasa hivi tunajifunza. Kumbe kuna watoto wengine shuleni unaweza ukapiga wewe akili ni vile vile tu. Walimu, kwa nini?
Kuna mwingine kama umemzoea, umetoka naye darasa la nyuma linavyoendelea, unajua kabisa huyu hata ukimpiga ukimfanyia nini, kama anajipatia 20 ni 20 hiyo hiyo.
Ni hiyo hiyo.
Hiyo hiyo habadiliki.
Sio kwamba unayemfundisha ni bibi mwenye miaka 100.
Sasa kwa elimu ya HOMINA ya miungu, unajua pale unafundisha miungu. Amen.
Wengi wanafunzi mnaowafundisha, mnafundisha wale wabibi wenye miaka 100. Nyewe walimu kama mlikuwa mjui. Ndio maana mitoto ya karne ya leo imejaa madhabahu, akili hakuna. Ndio maana tumekutana hapa kurejesha fahamu zetu. Haleluya. Haleluya. Wewe unajua huyo ni mtoto uliyezaa, wewe ndio unayemlea. Kumbe unalea bibi yako wa miaka 100. Na ni wengi tuko hapa. Yaani wanaishi maisha rahisi sana wa bibi hao. Hamjanielewa. Umebeba mgongoni kumbe ni paka. Ndio maana ukiingia nalo ndani linalia tu. Hii ni huduma, mnashangaa. Wewe unabeba unajidai na kujidai. Oh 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 oh. Kabibi wanaona leo. Unakwambia oh oh oh. Alo wanalaa hawa. Mnaenda kulima vibarua unamlisha bibi mwenye miaka 100. Mnahangaika matumizi shuleni ya mtoto, kumbe ni bibi unayemlisha kule. Tufanye nini? Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji,